Mpenja TV tumefika Pemba na nyuma yangu ni uwanja wa Gombani, uwanja ambao leo muda ambao mchezo wa Young Africans dhidi ya CBE utaanza ndio big screen itafungwa pale na mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi. Nyuma yangu hawa ni mashabiki, wananchi, wanachama wa Young Africans ambao wako hapa kwa ajili ya tukio la supu. Na tukio tayari limeanza baada ya shamra shamra zote ulizoziona kupitia Mpenja TV huko barabarani, tayari tukio la supu limeanza. Na anayeanza kugawa supu hii kwa wananchi ama mashabiki wa Young Africans ni makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji, ndio ambaye anafanya tukio hili kuongoza hapa kwenye uwanja wa Gombani. Shuhudia mwenyewe namna ambavyo tukio hili linaenda, utazame namna ambavyo supu inanywewa hapa Pemba kwenye dimba la Gombani. President, rais wa Young Africans huyu akipata supu ya pweza.
Mambo ndo kama wanakula pweza fresh kabisa kutoka Pemba. Nyinyi mtafurahia. Mtatamani mechi zote za kimataifa zije zipigwe hapa Pemba.
Kwa nini sio ng'ombe? Kwa nini pweza?
Sio tu pwani. Lazima tupige pweza. Ng'ombe mtakula nyinyi bwana.
Arafat Haji. Na ni supu ya pweza ikiwa inagawiwa hapa kwa viongozi wa Young Africans. Wa kwanza kuchukua ni makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Sasa hivi ni mwenezi Jimmy Kindoki, anafuata meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Kamwe, na akipatiwa supu ya pweza. Sasa hivi sio supu ya ng'ombe tu, mpaka ya pweza wanaishi nayo.
Semaji na supu ya pweza.
Semaji na supu ya pweza akiwa matambo hapa na pale kwamba akirudi da. Hapa ni kwenye dimba la Gombani, sehemu ambayo supu inanywewa leo, ikiwa ni sehemu ya matukio ya mwanzo mwanzo kuelekea big screen. Supu ya pweza na semaji la wananchi, mwenyekiti wa wasemaji Afrika akipata supu ya pweza.
Tushakunywa sana supu za ng'ombe bara. Leo tumekuja Pemba, supu ni pweza tu. Simuona pweza mwenyewe kabisa, niliwaambia sifa ya pweza mwenyewe original, umeona?
Grade 1.
Hii ni grade 1.
Grade 1 of pweza.
Kama ana vikamba kamba hivi unaona? Hii ndio pweza ambaye hajachuja chujwa na boflo hiyo limekuja. Umeona bana, ambalo halijachujwa chujwa ndio pweza original hili.
Kuna supu ya ng'ombe pembeni pale.
Ah, Pemba lazima unywe hii original. Unajua Dar es Salaam kule pweza tunauzua pweza feki. Hii ndio yenyewe sasa hii leo. Kwa hiyo ni kinywa leo hii. Mnara unasoma miezi mitatu.
Hili bando yani kifurushi.
Yaani hapa naunga bando hili. Naunga miezi mitatu.
Na kwa miezi mitatu
Dar es Salaam na huko wana tofauti. Si wote wanavuliwa.
Ah, huyu tunamuona anapoza huyu kule anatiwa maji. Wanamchakachua sana. Huyu ndio original. Huyu ndio original huyu. Yaani kifurushi cha miezi mitatu hichi. 3 month bando. Na ni unlimited, hii ukinywa.
Unlimited bando.
Miezi mitatu, siku 90, mnara unasoma tu. Hasa makosa yetu, kama anaumia tu awe pole, sisi tunaendelea kuenjoy. Na wataalamu wanasema ukishaona Yanga wanakunywa supu, huo mtego huo. Ukishaona Yanga wanakunywa supu tu, ujue mtego huo.
Ukinywa supu unakula
Naomba basi hapo kidogo tupate picha. Wakina Movi ni muhimu.
Na huwa tunaadhimisha kila tunapokuwa na shughuli kwa supu, kuadhimisha jambo kubwa ambalo limewahi kutokea katika nchi hii la ushindi mnono wa magoli 5. Kwa hiyo ndio alama yetu. Wakati tunacheza mechi ile tuliahidiwa ng'ombe. Sasa ng'ombe tukawatoa sadaka kwa watu wetu kunywa supu. Kwa hiyo umekuwa utamaduni wetu kuendeleza watu waendelee kufaidika na kunywa supu. Ndio maana tumefanya bara na leo tuko hapa Pemba kwenye visiwa vya marashi ya karafuu kwenye mashindano ya PBZ ya mle ya mle final. Na Yanga kwao ni Zanzibar.
Wamekuja kutuunga mkono sisi kama PBZ na Yamle Yamle ili kuweza kuyafanikisha zaidi. Kama mnavyoona vijana wanazidi kusogea waweze kupata supu.
Kwa namna hiyo bado zile goli 5 unazikumbuka kupitia supu.
Na zile zitaendelea kubakia na tunatarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna siku zitatokea zaidi ya 5.
Vice, big screen leo iko Pemba. Mashabiki wa Young Africans wa Tanzania wanatamani kufahamu kwenye assessment yenu mliofanya, kwa nini mliamua kuchagua Pemba iwe sehemu ya mashabiki wa Yanga kushuhudia mchezo ambao leo mnacheza kule Ethiopia?
Tarehe 21 ya mwezi huu wa 9 tutacheza mchezo wa marejeo wa tutacheza mchezo vijana
Naam, makamu wa rais wa Young Africans huyo Arafat Haji akibebwa juu juu na mashabiki wa Young Africans wakiongozwa na meneja habari ya mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe, ilikuwa ni sehemu ya kumpongeza ama kuburudika kwa kile ambacho wanakifanya leo kwenye viwanja vya Gombani hapa visiwani Pemba. Ni sehemu ya kutazama mchezo wa Ligi Bingwa Afrika dhidi ya CBE, na hiki kinachofanyika ni kumpongeza Vice President kwa kazi nzuri anayofanya.